Es Salaam. This is Faith Victory Radio, and you are listening and watching to Midnight Worship. And I'm your host, Janet Jimmy. A very beautiful way as we open our session of Midnight Worship, we are worshiping God, telling Him even death could not hold Him down. He is victorious, and we are the conquerors. Because he won the battle, then we also win the battle. Nikukaribishe, karibu sana kwenye Midnight Worship wakati huu ambapo tunajiachilia mbele za Bwana, tunamwabudu kwa ukuu, uaminifu na matendo yake mema ambayo amefanya kwetu, na hata yale ambayo hajayatenda. Tunatumainia ya kwamba hata kama si leo basi kesho, hata kama si kesho, Mtondo is gonna do it. He's gonna do it because he's never left our side. He has never left us alone. He is our God and forever he will remain God. Hallelujah. Karibu sana kwenye Midnight Worship. Tuko hapa na niko hapa studio kama ambavyo tu umeona tumeanza. Niko na mtumishi wa Mungu, mwalimu, sijui ni mchungaji ama ni mwalimu. Mi naona ana package ya hivyo vyote. So niko hapa pamoja na mtumishi wa Mungu Deborah Kuyokwa, pamoja ameongozana na mtu muhimu sana kwake na ndiye ambaye anafanya hizo keys unazisikia, hatutoki humo. Yeye ni John Kuyokwa, yuko hapa pamoja nasi. Karibu sana, anza nasi hata tutakapofika tamati. Ninaamini moyo wako hautakuwa vile umeachwa. Karibu sana Mwalimu Deborah Kuyokwa, karibu tena studio za Faith Victory Radio.
Yes. Asante sana. Nashukuru.
Ninafurahi kukuona.
Na mimi pia.
This time naona umekuja na company.
Yeah. My very own baby.
Yeah. I love that. Karibu sana. Karibu
Amen. Japo Sara kwenye Biblia alimuita mume wake Bwana.
sana.
Yeah, mimi nampa vyote.
Okay. Kwani kuna shida tukiwa tunaongeza haya majina yetu, eh? Kwa sababu sisi tunaishi tukiongozwa na neno la Mungu.
Okay, yeah, sure.
Na watu ambao tunawaangalia mfano wetu ni kama hivyo Abraham pamoja na Sarah. Umeniambia your very own baby, alafu kasema japo Ibrahim alimuita, no, Sarah alimuita Ibrahim bwana.
Yeah, sawa.
Tunaweza kudiscuss hapo kwa ufupi tu.
Kwa ufupi tu ni kwamba, yani unapokuwa unakula chakula, right?
Yeah.
Umeplani kula wali na maharage na vinajulikana that is the main course. Lakini ukiweka kachumbari is not bad.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo baby ni kachumbari.
Kwa hiyo baby ni kachumbari.
I love that. Na si ndio chakula kinanoga.
Kinanoga, kunakuwa na vipilipili, vindimu. Yeah.
Yeah. Okay, kwa hiyo sio vibaya tukitumia kachumbari.
Sure.
Yote ni mema. Karibu sana mwalimu.
Asante sana mtu wa Mungu, nimefurahi sana kukuona tena mtumishi wa Mungu Janet.
Amen. Najua watu wanatamani kusikia zaidi. Kuna mtu mwingine ndo leo ameingia kwenye kipindi na anakusikiliza kwa mara ya kwanza. Anatamani kujua we ni nani na pengine unafanya nini. If you're married, career wise.
Yeah, Bwana Yesu asifiwe. Nijitambulishe kwa majina, naitwa Deborah Kuyokwa au Mrs.
Naam.
Deborah Kuyokwa. Ni mchungaji kwenye kanisa la Word Alive Center under Bishop Deo Lubala. Mimi pamoja na mume wangu wote.
Okay.
But career wise mimi ni mfamasia. Lakini pia mimi ni mama wa watoto watatu. Lakini pia naweza nikasema ni mwalimu, mwinjilisti, cause I do all those things. Yeah.
Okay.
Kuna muda nahubiri kwenye mikutano huko. Yeah. Na ninafundisha, namshukuru Mungu. Yeah, lakini pia mimi pamoja na mume wangu ni founder wa ile Upendo Halisi Ministry. Yes. Ambao tunafanya huduma sana na wajane na mabinti na wamama.
Hongera sana.
Yeah.
Hongera sana.
Asante.
Umesema Upendo Halisi Ministry.
Yes.
Okay.
Nafurahia kwamba una hivyo vitu vyote alafu na bado una baba ana kuback up.
Yes.
Labda atusalimie kidogo tu, angalau inawezekana asiongee kabisa, atusalimie tu. Na tu si ndiye
Yes, ndio yeye.
John Kuyokwa huyo. Karibu.
Asante, ni mimi John Kuyokwa.
Naam.
Ya,
Tuna karibu sana John Kuyokwa.
Yesu asifiwe. Nashukuru sana.
Tunafurahia kwamba uko pamoja na sisi leo.
Ya, mimi pia nafurahia kuwepo mahali hapa.
Na amen.
Amen, amen.
Inakupaga changamoto kwamba mkeo ana huduma hiyo alionayo, alafu pia lakini kwa sababu ni mke wako, ulishai ku experience changamoto yoyote like ikafika wakati ukatamani hebu akae nyumbani hapa?
Yes. Hapana, haijawahi tokea kwa sababu pia mi mwenyewe ni mtumishi wa Mungu. Ni siwezi kuzuia kusudi la Mungu au siwezi kuzuia kitu cha Mungu kikaendelea kuzaliwa au kikaendelea kukua kwa rafiki yangu. Maana mimi ni mke wangu lakini ni rafiki yangu.
Okay.
Natamani kuona mapenzi ya Mungu yanatimia, sio mapenzi yangu mimi.
Yes.
Safi.
Kwa hiyo nafurahia na ndio maana muda wote niko naye katika huduma na utumishi Mungu aliotuitia, kwa sababu ni jambo ambalo kwangu mimi ni furaha, kwa sababu tunaishi hapa duniani, kuna kusudi, kuna purpose ambayo Mungu ameiweka ambayo ni kumtumikia yeye. Kwa hiyo ninafurahi ninavyoona anavyomtumikia Mungu na niko naye na ninamcompany muda wote, kwa sababu ndio naona hilo ndio kusudi lililobaki kufanya mimi na yeye. Tunafanya mambo mengine, lakini kusudi kubwa la Mungu lisimame, na Mungu anafurahi kule tunavyoendelea kujenga ufalme wake, tunavyoendelea kujenga ukuu wake hapa duniani na kudhihirisha mambo ya kimungu ambayo Mungu ameweka ndani yetu, mambo ya kimungu ambayo Mungu anafanya na sisi.
Amen.
Kwa hiyo nafurahi na endelea kumcompany. Yes.
Barikiwa sana John, kwa sababu sio wanaume wote huwa wanabeba vile ambavyo wake zao wako navyo.
Amina. Amen.
Swali la kizushi.
Yes.
Hivi siku ile tangu ulivyomwona mara ya kwanza kabisa, uliiona hiyo ama tu baada sasa ya kuendelea kuishi ukajikuta umeispot hiyo iko ndani na inakulazimu kuibeba?
Yeah. Okay, labda niseme kitu kimoja ambacho watu hawajui. Mimi mama yangu mzazi ni pastor, ni mchungaji, ni mtume, ni anafanya vitu vingi. Mama yangu mzazi. So nilikuwa napenda vitu anavyofanya mama yangu. Unajua mtoto na mama. Kwa maombi yangu mimi nilikuwa namuomba Mungu anipe mtu ambaye ana package, ana vitu fulani, material yale ambayo mama yangu mzazi anayo. Yeah. Kwa nilivyomuona na nilivyopata hizo yani nilivyopata ile connection, nikawa naviona vile vitu ambavyo mama anavyo. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa kuwa Mungu alijibu maombi yangu. Nilikuwa natamani kabisa vile vitu ambavyo mama yangu mzazi anafanya, na watu wanajua mamangu, watu wanaomfahamu mama wanajua vitu anavyofanya ni the same vitu anavyofanya mke wangu. Yes, kwa hiyo nilikuwa namuomba Mungu hivyo kabla hata sijakutana na Deborah. Nilikuwa namuomba Mungu anipatie mtu ambaye ana material character zile ambazo mama yangu anazo za utumishi.
Experience bwana, usijibane bane mtumishi wa Mungu.
Yes.
Siku ya kwanza unamwona Deborah ndo huyu hapa sasa. How was it? Like
Kwa kweli hata yeye mwenyewe anakumbuka. Hiyo ni kumbukumbu kabisa.
yeye hawezi kukumbuka bwana.
Anakumbuka. Yaani ili kwanza, yes.
Yeye ndo inabidi aielezee ilikuwaje kwake, si ndio?
Ilikuwaje yani?
Yeah.
Kwanza mimi na Deborah tumekutana kwenye huduma.
Okay.
Yes, tu kwenye huduma. Nadhani mnaifahamu Glorious Celebration ya kwanza, ile ambayo ya mwanzo kabisa, ile
Ile ya mwanzo
Mwanzo kabisa, yes.
tuko na kina Angel Bernard, kina Jessica Onole.
Deborah alikuwepo mule?
Yes, na mimi pia nilikuwepo.
Okay.
Ndio tulikutana kule. Mtumishi Mungu ambariki sana mtumishi Mabisa popote alipo.
Sasa cha kushangaza mpaka leo Mabisa hajaoa.
Ya, tunaendelea kumuombea. Mimi nasemaga kwenye masuala ya kuoa hakunaga kuchelewa wala kuwahi. Yaani kunakuwa tu kwenye lile kusudi.
Okay. Amen.
Mimi nasemaga na washaurigi vijana watembee kwenye ile time ya Mungu. Unajua wakati mwingine unaweza kutumia akili zako, hisia zako, lakini ukitembea kwenye time ya Mungu utakuwa uko sehemu sahihi kabisa na sehemu salama.
Nguvu. Okay.
Kwa hiyo Brother Mabisa anaponisikia, yani Utaoa na sisi tunakuombea, mimi nakuombea. Kwa hiyo namshukuru sana Brother Mabisa, alikuwa anatuita, anatupigia simu, anatukutanisha pale, tukaanza ile Glorious na mimi nikiwepo.
Mm.
Nilipomuona tu siku ya kwanza Debora, nikamwangalia, tukawa tumeongea kidogo hivi, nikaanza kuona kama kuna vitu fulani hivi vinanishawishi.
Mm. Ui.
Yeah. Kwa kweli kuanzia pale nilianza kukaza, kumfuatilia na nini, tukawa marafiki.
Okay. Mm.
Yaani nikimwangalia tukimaliza mazoezi tukitoka pale nasema ya, naona mtu wote tuseme, sisemi kama wale walikuwa ni watu wazuri, ni watumishi wa Mungu wote, lakini mimi jicho langu lilimface direct Debora.
Mm. Debora. Mm.
Yeah. Kwa hiyo tutakuja kuongea siku nyingine ilikuwaje, tulipitia process ipi mpaka tumefika kwenye mafanikio na tumeoana mpaka sasa tunaenda mwaka wa 6.
Mm.
Kwa kweli mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya Debora, namshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi. Mimi sijawahi mzoea. Unajua ile kuna unamchukulia mke lakini unaona vile vitu Mungu ameweka ndani yake, na mimi nasema wow, naendelea kumuombea, naendelea kuvisupport.
Okay. Mm.
Yaani nasemaga Mungu kuna vitu fulani vikuu vikubwa ameachilia kwa mtumishi wa Mungu Debora.
Safi sana.
Hapa sasa namuongelea kama mtumishi wa Mungu pastors, na nimejitoa kwanza kwenye yani naongelea sasa kwenye ile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake.
Okay. Mm.
Kwa hiyo sijawahi chukulia poa na naendelea kusupport, naendelea kumuombea kama baba. Unajua watu wanasemaga baba ni wavivu kwenye kuomba, lakini mimi ninamuombea.
Mm.
Yaani
Amen.
Yeah, sure.
serious namuombea na naendelea kumsupport
Anafanya hivyo.
Mm.
na tuko pamoja kabisa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Debora.
Mungu akubariki sana.
Amina, amina.
Kwenye hapo hapo, hebu ongea na kijana ili tumalizane na wewe kabisa.
Yes.
Ongea na kijana ambaye hajaoa, bado ana nyenga nyenga. Mimi na uhakika wewe ulimuona Debora ukampenda na ukachukua hatua ya kwamba hivi sasa hebu ngoja nimfanye mke.
Yes.
Lakini kuna kijana ambaye yuko na binti wa watu, lakini anafikiria labda kuna maisha fulani anataka ndo ili aweze kuweka mke. Wewe unaliongeleaje hivyo? Hebu ongea na huyo kijana sasa hivi.
Okay. Mimi nachotaka niseme kwanza, kitendo tu, kwanza kijana, tunaongelea kijana ambaye anamwamini Mungu, si ndio?
Yeah. Hata yule ambaye haamini Mungu.
Amwamini Mungu.
Mhm.
Okay. Nitaongelea zote kwa yani nitaongelea kwa sehemu.
Mhm.
Kijana unayemwamini Mungu, uliye naye ni mkuu, ana uwezo wa kukusaidia, kukupa direction kwenye kila kitu, kwenye maamuzi yako.
Yeah.
Kama yani mimi ninavyojua, sisi tunaomwamini Mungu, tunamsikia pia Mungu anasema nini.
Mhm. Mm.
Mimi kwenye swala la kuoa kiukweli kabisa nilimuomba Mungu na Mungu alizungumza na mimi.
Mm.
Na nilivyoongea na Debora pia, yeye mwenyewe shahidi, akaniambia na mimi ngoja niombe. Mimi nilikuwa ninaamini kabisa kwamba kila mipango yangu yote nilimshirikisha Mungu na Mungu, yani nilipata direction kabisa kwamba huyu ni mke wako. Kwa hiyo nataka nikutie moyo kijana ambaye uko kwenye mahusiano na sita sita.
Mm.
Cha kwanza unatakiwa kumtegemea Mungu. Cha kwanza unatakiwa kuweka imani yako kwa Kristo. Yaani ukianza kuweka imani, yani hisia zako kwamba itakuwaje, sijui nini, unakuwa kwenye mahusiano, unakaa kwenye mahusiano muda mrefu, mwishoni hapo sasa shetani anataka kuanza kuzaa vitu vingine. Cha muhimu kwanza weka imani, muamini Mungu, kwa sababu ndoa ni mwanzilishi ni Mungu wala sio wanadamu.
Mm. Kabisa.
Na ni mpango wa Mungu kabisa kwa mwanadamu kuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo ukishalijua hilo pia ukajua kwamba Mungu anakuwazia nini, alikujua kabla hata kuumbwa misingi ya dunia, kabla hata dunia haijaumba, alikuwa anamjua hata mke wako pia, anajua maisha yako ya mbeleni.
Yes.
Kwa hiyo unatakiwa kuweka imani, acha kupoteza muda. Weka imani kwa Mungu, muamini Mungu kwamba itawezekana na itawezekana na itafanikiwa kabisa. Na wewe ambaye haumwamini Mungu sasa, ambaye unaingia kwenye mahusiano, nataka nikwambie umwamini Mungu kwanza, kwa sababu kwenye ndoa, yani tukimtoa Mungu kuna mambo mengi ambayo sio
Mm.
Yeah.
poa. Mungu anaweza kutuuisha. Kuna mambo ambayo, na kama sasa unataka kuingia kwenye ndoa afu hujamwamini Mungu kwanza, kwa sababu Mungu ndio mwanzilishi wa ndoa. Anza kuingia kwenye kujicommit kwa Mungu afu ndio uingia kwenye ndoa, kwa sababu usipomwamini Mungu afu ukaingia kwenye ndoa kwa hisia zako na mawazo yako, utachemka, kwa sababu kuna mambo magumu yanatokeaga kwa sababu ya Mungu.
Kweli.
Kwa sababu unamwamini Mungu, automatically utaanza kumpractice Mungu anavyosema au vile Yesu alivyosema kwenye Biblia jinsi ya kuishi na mke.
Mm.
Kwa hiyo nataka tu nikwambie, weka imani kwanza, kumwamini Mungu, afu chukua hatua. Mshirikishe Mungu katika kila hatua zako unazozifuata katika process ya kuoa, na Mungu atafanya.
Amen.
Amen.
Kijana umesikia, najua hapo ulipo umesikia.
Kuna wale ambao waogaoga wanahofia maisha magumu, sijui nini. Wewe hujawahi kujiweza we mwenyewe.
Yes.
Na ndoa ni mpango wa Mungu. Biblia inasema apataye mke apata kitu chema, naye apata kibali.
Kibali.
Yes.
Kwa hiyo kuna mengine yatafunguka kama ukiamua kuingia kwenye ndoa na ukawa mwaminifu.
Yes. Favor. Yeah.
Kwa hiyo Brother John ameongea na wewe na natumai neno hili limeshika kwenye moyo wako.
Amen.
Amina, amina.
Asante sana Mr. John Kuyokwa.
Yes, nashukuru.
Asante kwa kumkampani mama.
Amina, amina.
Turudi kwako mwalimu ama mchungaji.
Karibu mtu wa Mungu.
Mimi nilikuwa najadili na halmashauri yangu ya kichwa. Nimekaa kuna wiki moja nikawa najiuliza. Yaani ukitembea kwa mfano umetoka hapa mpaka Mwenge, utakutana na watu wamejaa sijui ni nini. Yaani ni kama wamevurugwa, wana maumivu, ni mauchungu. Exactly. Hili ndo neno nzuri la kusema. Uchungu. Watu wana uchungu, yani kiasi kwamba ndio leo unasikia matukio mengi sana. Mwalimu ama mchungaji, tunaweza kuliongea hili kibibilia kabisa, kwamba kwanza mtu ajue uchungu ni nini, ili tuone sasa hizo sababu zingine sasa zikitupeleka huko.
Nachoweza kusema kwa haraka, kama sio kwa haraka, ni kwamba what I know, uchungu ni hali ambayo inaweza ikaingia ndani ya mtu kwa sababu ya kusikia vitu fulani fulani ambavyo havifurahishi. Na most of those things vinakuwaga ni negative.
Absolutely.
Na watu wengi wanaowasababishia watu uchungu sio watu ambao sio watu wao wa karibu.
Ambao sio watu wa okay.
Sio watu wao wa karibu. Mara nyingi wanakuwaga ni watu wa karibu.
Sana.
Unakuta ni mume, ni dada, ni kaka, ni baba, ni best friend, ni yani hivyo, labda watu unaofanya nao kazi kwa ukaribu au watu nao hivyo.
Mm.
Sasa uchungu, kwa sababu nikiwaza tu kwa haraka haraka, shetani kwanza sio muumbaji, hajawahi kuumba chochote.
Mm-hmm.
Mungu ndo muumbaji, na katika uumbaji wake hajawahi kuumba kitu kinachoitwa uchungu.
Mm.
Kwa hiyo tuseme uchungu nika upepo fulani hivi kanakuja kwa kusikia, kama ambavyo tunasema kwamba imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Mungu.
Mm.
Sasa na uchungu ni hali ambako kanakuja kutokana na kusikia vitu fulani ambavyo vinaweza vikaleta maumivu kwenye moyo.
Mm. Negativity.
Yes, negativity issues. Sasa yule mwenye sijui nisemeje, yule ambaye moyo wake uko idle,
Mm.
yani moyo upo hauna protection. Na ndio maana Biblia ikasema hivi, linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko zinakotokea chemchem za uzima.
Mm. Sana Mungu. Mm.
Sasa Biblia ilivyosema linda sana moyo wako, sio kwamba haukuviona vitu vingine. Mungu anajua kuna miguu, kuna mikono, kuna everything, lakini akasema linda moyo.
Yeah. Mm-hmm.
Kwa nini? Kwa sababu ndiko zinakotokea chemchem za uzima.
Sawa.
Kwa hiyo mtu ambaye uchungu una take over most of the time, moyo wake hauna ulinzi.
Okay.
Inaweza ikawa ni ngumu sana kunielewa, lakini utanielewa. Moyo hauna ulinzi kwa sababu kama Biblia imesema linda sana moyo wako, hapo ndipo zinapotokea chemchem za uzima. Usipofanikiwa kuulinda huu moyo, maana yake kuna vitu vingine vitaingia ambavyo moyo hautakiwi kuvioccupy.
Mm-hmm.
Yaani moyo uliumbiwa kupenda na kufurahi tu.
Mm.
Na kazi yake nyingine kubwa, yes, na kazi yake nyingine kubwa ni kupump damu
Uzima. Mm-hmm.
na kusababisha na kusupply oxygen kwenye mwili.
Yeah.
Sasa inapokuja moyo haujalindwa, Yaani naweza nikasema kwamba nadhani wote tunaifahamu Ikulu.
Ikulu, yeah.
Ikulu uingii kizembe. Ikulu unaingia kwa makubaliano na kwa barua na kwa escort. Ndivyo inavyotakiwa mioyo yetu iwe. Kuna vitu ukiviona vinakaribia kusogelea moyo wako, piga hata kelele, get out. Hautakiwi kusogelea moyo wangu. Na ni kwa sababu once utakapo entertain hata kakitu kadogo kakapenya kwenye moyo, tayari kanaenda kutengeneza nini?
Hitilafu.
Hitilafu. Na hako kakitu lazima kawe negative. Vitu vizuri viingize tu, hata ukiweza vitafute vingine ingiza. Naongelea vitu ambavyo ni vibaya, ambavyo vinaweza vikaleta shida kwenye moyo.
Kwenye moyo, yeah.
Linda, protect. Yaani kama vile askari anavyosimama analinda ikulu, simama, linda moyo wako kwamba hiki hakitaingia, utaishia akilini na utatoka. Yaani nitakutafakari, okay, imekuwa hivi, kwa nini? Okay, fine. Wewe kitu hauna sababu ya kuingia kwenye moyo wangu, get out. Kwa sababu gani Biblia inasema hivi? Mauti na uzima viko kwenye uweza wa ulimi. Sawa, eh? Kwa hiyo kumbe ulimi wangu unaweza ukaumba na ukaua.
Na uka
Kwa hiyo mimi nataka kujiumbia nini ndani yangu? Mimi nataka kulinda nini? Na hiyo Biblia ikasema kwamba chochote nitakachokifunga duniani na mbinguni kimefungwa. Kwa kama nikizuia kitu kisiingie kwenye moyo wangu, hakitaingia. Yaani issue inakuja sasa hapo, tunaenda kwenye hali nyingine, ni kwamba ya kuliamini neno la Mungu. Na huu moyo sasa ili ulindwe, lazima wewe mwenyewe uwe na equipments. Equipments za kulinda moyo wako. Number 1 ni neno la Mungu. Sawa? Neno la Mungu litakusaidia kujua unaelewa nini
Juu ya hicho ambacho kinataka kukuvunja.
kinataka kutokea, unajua nini, una ufahamu gani. Sawa, eh? Biblia imesema jua lisichwe. Kitabu gani kile tukiangalie?
Ebrania hiyo.
Ni Ibrania. Jua lisichwe uchungu wako bado. Nadhani tuisome hii. Ni Waefeso 4:26.
Waefeso, okay.
Yes, Waefeso 4:26. Neno la Mungu inasema hivi, muwe na hasira ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka.
Amplified anasema hivi. Ephesians 4:26. Be angry. Hii ni tafsiri ya Amplified. Be angry at, kwenye mabano amesema at sin, at immorality, at injustice, at ungodly behavior.
Okay.
Yet do not sin. Do not let your anger cause you shame, nor allow it to last until the sun goes down.
Hebu rudia ile ya kwanza, imesema be angry to what?
Be angry at, hii iko kwenye mabano, at sin, at immorality.
Kuna vitu. Sawa. Wait. Kwa kumbe unaweza ukakasirika kwa sababu ya dhambi. Kwamba either mtu amefanya dhambi kakuuzi, au wewe umefanya dhambi
Imekuchukiza.
imekuchukiza. Kwa kumbe hata wewe mwenyewe hutakiwi kujichukia, yani hautakiwi kuchukia kwa sababu yako kwa muda mrefu. Na hii yote ni kwa sababu ya kuprotect moyo ili usijae uchungu. Na ndio maana ikaendelea kusema kwamba jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka.
Alafu hapa kwenye hii tafsiri anasema hiyo hasira yako, do not let your anger cause you shame, nor allow it to last. Yaani kumbe wakati ambapo umekasirika au umeghafirika, kuna namna ambavyo inaweza kukuletea aibu.
Unakasirika. Very true. Kwa sababu hasira haitendi haki ya Mungu.
Yeah.
Hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu.
Okay.
Sasa mimi hapa labda niweke hivi, umeruhusiwa kukasirika kidogo, ila mpumbavu ataiprolong. Yaani mpumbavu ataiendeleza, sawa? Na imekuwa hivi ili kubalance. Kubalance kwa sababu gani? Tupo duniani, Tunakutana na mambo mengi, kuna vitu vitakuudhi.
Yeah.
Let's say mfano mimi naandaa huduma alafu kuna mtu akafanya kitu ambacho kinataka kufanya yani kuharibu ile kazi ya Mungu ambayo mimi naitazamia. Of course kitaniuzi. Sasa sitakiwi kuiruhusu ile hasira iprolong, yani nilale nayo niamke nayo. Pale ndo nakuwa mpumbavu. Hasira ukaa kifuani mwa mpumbavu. Ndo nakuwa mpumbavu. Lakini ili niwe mwenye hekima sitakiwi kukaa nayo ile hasira. Okay, kuna kitu kimetokea, sawa, kimeniuzi, lakini kwa nini kimekuwa hivi? 1 2 3 4, okay fine. Hiki kitanipotezea focus ya lengo langu. Get out. Nina focus. Sawa?
Tupate tafsiri ya mpumbavu kwamba hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Kwa vile nafahamu mpumbavu ni yule ambaye anajua, si ndio?
No. Mpumbavu hana knowledge ya kitu fulani.
Na mjinga, mpumbavu, mjinga hajui kabisa.
Mjinga hajui kabisa.
Mpumbavu anajua lakini anaendelea.
Mjinga ndo hana knowledge kabisa. Yeah.
Mjinga hana knowledge, lakini mpumbavu anajua this is wrong, lakini ndio maana anaiendeleza.
Ana prolong na kufanya hicho kitu, yes.
Kwa hiyo jamani, hatuwatukani. Hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Kwa maana mpumbavu ni yule ambaye anajua kabisa kwamba hichi kukasirika sio sawa. Okay, unakasirika mpaka unaenda mpaka unapitiliza. Huyo ndio mpumbavu, sio tusi.
Na mjinga kuna muda akijua anabadilika, anaanza kufuata. Kwa ujinga ni ile hali ya kutokujua na haujapata knowledge. Ila ukishaipata ile knowledge sasa ujinga unaondoka.
Ndio maana kuna ile msemo ya Kiswahili nasema mjinga akistaarabika, sijui kuna msemo wa Kiswahili unasema na tunautumia sana, lakini kumbe ujinga ukikuwepo sawa, upo, lakini ukiongozwa ukapata ufahamu, lazima utafute kubadilika.
Yeah. Ukipata ufahamu, ukielekezwa, na ujinga unaondoka. Sababu unakuwa tayari unafahamu kitu fulani. Ndio kama hivi tunavyoongea kwamba mlinzi wa kwanza wa moyo wako ili usipate uchungu, neno la Mungu.
Ni neno la Mungu.
Neno la Mungu likijaa kwa wingi ndani ya moyo wako, unakuwa na protection. Na kitakachokuja kitu chochote ambacho ni impurity. Impurity ni kitu ambacho hakitakiwi kuwepo ndani ya moyo, hakiwezi kupata nafasi. Utaniuliza kwa nini kuna watu wengine iko hivi lakini unamkuta ana uchungu. Nitakujibu hivi, huyo mtu hajaruhusu neno la Mungu limuongoze. Kwa sababu Biblia inasema, ndio maana neno la Mungu ni muhimu sana kuwa nalo. Biblia inasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, nao wenye nguvu ndio wanaoteka. Sasa kama ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, maana yake ni kwamba in everything you do, katika kila kitu unachokifanya, you need a backup of power of God.
Yeah.
You need a backup, yani unahitaji msaada na jitihada binafsi. Kuna vitu havitakuja tu kwa neema kwamba vimeshuka, tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani nilale. Hapana. Kuna vitu lazima you have to stand up na useme ya kwamba hiki kitu no, kwenye maisha yangu hakitatokea, ninakifuta, ninakikataa, kama ambavyo neno la Mungu limesema ya kwamba yani mwenye nguvu ndo anayeteka ufalme wa Mungu. Sasa mimi nazitaka hizo nguvu ambazo zitaniwezesha kushinda hata hizi hali za uchungu, kwa sababu unajua uchungu kama nilivyosema is not something that is created.
Yeah.
Ni kitu ambacho yani ni kijihali kipo ndani, ukikiruhusu kinachukua nafasi, lakini kikikukuta you are equipped, kikikukuta ndani yako kuna material, na maanisha kuna knowledge ya neno la Mungu, kuna vitu utavipembua, utaona hiki kwanza, utasema this is hichi sio size yangu, mimi nina jambo fulani ambalo nina focus nalo na natakiwa kulifanya. Sasa na uchungu ni kitu kimoja kibaya sana ambacho kikishaingia ndani, kikichukua nafasi, linakuwa lango. Adui ataendelea kupitisha mambo yake mengi, na ndio maana leo hii tunakutana na Wakristo ambao wanafanya mambo ya ajabu bila wenyewe kujijua, kwa sababu ya uchungu uliokaa ndani yao. Kwamba yes, huwezi ukafanya kazi ya Mungu ili umkomeshe fulani.
Uh-uh.
Huo ni uchanga. Lakini na mimi nitakujua tu kwamba huyu ana uchungu.
Mm.
Kwa sababu ukishajua ya kwamba yule alitumiwa ili kuja kuniboost imani yangu, mimi nitakachokuwa nakijua, aha, kumbe yule alikuwa ni booster, kwa hiyo mimi natakiwa ni focus na niendelee kuongeza spidi kufanya kazi, kwa sababu boosters on the way watakuja wengi.
Mm.
Sasa na tukiongelea mfano kama watu nakutana nao njiani, ndio maana sasa hivi kuna watu wana afya ya akili, ni kwa sababu ame concentrate sana na uchungu. Mimi naomba nimshauri mtu mmoja, usiconcentrate na vitu vinavyokuumiza, viweke aside, hebu tafuta vinavyokufurahisha. Kama haujaokoka, mimi nakushauri uokoke.
Mm.
Ukishaokoka utapata mambo mengi sana kufurahisha kwenye neno la Mungu. Utajua haki zako nyingi sana na ambazo zitakutenga mbali na uonevu wa adui, kwa sababu uchungu ni hali ya uonevu wa adui.
Mm.
Yaani adui anatafuta namna apate njia ya kupenetrate ndani yako. Kwa hiyo atatafutiza mpaka atapata ka kitu.
Kakitu
Akisha kapata ka kitu anaingiza uchungu. Ukishapita, aha, hasira, matukano, masengenyo, ugomvi, hadi wizi. Kuna mwingine atakwambia mimi niliiba kwa sababu nilikuwa na hasira sana, nilikuwa na uchungu, ule mtu alikuwa ananifanyia hivi.
wanauleta. Mm.
Pale ofisini kuna kitu fulani kilikuwa kiendi sawa, nikaona huyu bosi huyu lazima nitamnyoosha. Anaenda kuiba ofisini. Kumbe ile yote ni nini? Hii uchungu ulianza ukafungua mlango wa adui, ukaongeza na spirit za wizi, akaenda kumwibia bosi ili amkomeshe.
Mbaya sana.
Yes. Kwa unakuta uchungu unaleta mambo mengi, ni kitu cha kukata, kama ambavyo Biblia imesema tulinde sana mioyo yetu. Linda moyo wako kwa udi na uvumba, pambana. Yaani make sure ya kwamba hakuna kitu ambacho najua hichi kinaniumiza kikaingia ndani. Mimi nasema kiruhusu kufikiria, okay, kimekuja hivi, kwa nini ukafanya hivi? 1 2 3. Ukishapata jibu ya kwamba hii nia yake sio nzuri,
Mm.
kiishie hapo hapo kwenye akili na kiondoke. Moyo wako is very expensive.
Moyo wako is very expensive.
Very expensive.
Hii mali, this place is very crucial. Nataka tuliongee hili kwenye, yani kwa uzito sana, kwa sababu tunaishi kwenye jamii ambayo watu wamevurugwa na hawajui sababu ya kuvurugwa kwao ni kuruhusu huo uchungu kuingia ndani. Mimi nataka, tuna vijana wengi ambao wanajiua, mchungaji. Tuna vijana wengi ambao ndio tunategemea kwamba wao ndio wanalibeba taifa, wao ndio watakuwa viongozi wa kesho, ndio wa baba wa kesho. Vijana wenye nguvu ambao ndio wangekuja kusaidia wengine, watu ambao hawaamini. Wengine tena wengi ni Wakristo kabisa, lakini tunaumizana. Mchungaji, mimi naomba yani tena tutashusha kidogo keyboard ili mtu, yani ili kijana mmoja asikie pale ni nini ufanye, ni nini ufanye ili kuondokana na hizo hali ambazo zinatukuta kila siku. Tuna cases nyingi sana za mauaji kwa sababu watu hawaja realize tu kwamba ni uchungu ambao umeingia ndani ndio unasababisha watu wanajiua. Watu wanashika mapanga, mtu anamchinja mwingine, ni kwa sababu ya vitu kama hizo. Mchungaji, hebu ongea na kijana ambaye sasa hivi pengine yuko ndani anakusikiza, lakini alikuwa na mipango yake, ana maumivu, ni aidha ameumizwa na baba yake, mama yake, mwingine ameumizwa na watu wa karibu, wengine ni wachungaji wamewaumiza kanisani,
Yeah.
hajui afanye nini.
Yes. Kitu nachoweza kusema, number 1, tusome hii Mathayo 11. Mathayo 11 mstari wa 28.
Mathayo 11.
28. Imefika?
Yes.
Neno la Mungu inasema hivi: Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Mm. Mm. Tafsiri ya Amplified inasema it is Matthew 11:28, come to me all who are weary and heavily burdened. Alafu kwenye mabano ameandika hivi, by religious rituals that provide no peace.
Heavily burdened.
Sasa rituals could be anything.
Yeah.
Alafu anasema and I will give you rest.
Yes.
Akamalizia refreshing your souls with salvation.
Thank you.
Alafu ngoja nisome na
Nahisi unapata jibu. Endelea na 29.
29. Okay. 29 inasema take my yoke upon you and learn from me, following me. Yani ameweka kwenye mabano following me as learn from me, following me as my disciple.
Learn from me.
Alafu anasema for I am gentle and humble in my heart and you will find rest.
Thank you.
Hapa kwenye mabano amesema renewal, blessed quiet for your souls.
Thank you.
Natamani nisome habari njema.
Karibu.
Ya habari njema yenyewe nasema hivi, njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jifungeni nira yangu mkajifunze kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtatulizwa rohoni mwenu.
Mtatulizwa. Huku kwangu inasema mtapata raha.
Okay.
Kwa hiyo yani ukiangalia Janet, kwa swali uliouliza, it's like tulivyosoma tu Biblia imeelezea kila kitu. Kwamba njoni kwangu. Njoni ni wito. Njoni. Hii njoni iliyosemwa hapa inaweza ikatumiwa leo, inaweza ikatumiwa kesho, inaweza ikatumiwa jana, inaweza ikatumiwa mwakani. Njoo. That means muda wote Yesu anakuita, whether umeokoka au hujaokoka.
Haujaokoka.
Ukatolea mfano, kuna watu wanaoumizwa na wachungaji wao, Yesu bado anakuambia njoo. Njoo kwangu mwanangu, huyo ni mtumishi wangu, naye ni mwanadamu, amekuumiza, njoo kwangu. Come to me. Umeumizwa na mume wako, umeumizwa na baba yako, umeumizwa na rafiki yako wa karibu, njoo. Come to me.
Anasema kuna mtu mwingine, kuna kijana mwingine amesema, yani huyu Yesu ananiita hata mimi, mtu ambaye nimechafuka namna hii, mtu ambaye yani sijui nina kila aina ya uchafu.
Ya uchafu, njoo kwangu. Yaani hapa tu tukisema tuichambue hii njoo kwangu ina mambo mengi sana. Naomba nikwambie, tuangalie pamoja Janet, tuko hapa na umeshika Biblia. Imesema njoo kwangu wewe uliokoka.
Ni msumbukao.
Imesema njoo kwangu wewe uliye mtakatifu.
Msumbukao na kulemewa.
Imesema njoo kwangu wewe unayesali TAG.
Hapana, msumbukao na kulemewa na mizigo.
Thank you. Ni mtu yoyote, hata kahaba, njoo kwangu.
Ukahaba ni usumbufu.
Uwe Muislamu, uwe Mroman, uwe Mluteri, uwe MTAG, uwe Mkalvari Temple, njoo kwangu.
Haleluya.
Mimi njoo kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa. Kwa hiyo unavyoendelea kukaa na ule mzigo na kumwangalia ule mchungaji, hata mchungaji sio saizi yake ule mzigo, hawezi kusaidia. Yesu anakuambia njoo kwangu. The Spirit of God is telling me kwamba kuna mtu anauliza naendaje. Kama hujaokoka maana yake uokoke. Kama umeokoka maana yake rudi, nenda magotini, mwambie God, I am here. Huu mzigo ni mzito, siwezi. Hii hali imenisumbua muda mrefu. Naomba nikwambie kitu kimoja. Unaweza ukawaficha watu wengine wote mambo yako, ila ukienda mbele za Mungu be open. Kwa sababu anaujua moyo, anakuona. Yaani una just speak it. Ndio hii maana ya njoo kwangu. Njoo, yani rudi kwa Baba. Mwambie Baba, nimeumizwa na shemasi. Shemasi so and so Amenifanyia 1 2 3 4 5. Umeniambia nije kwako, nipe pumziko. Ninaomba pumziko. Janet, Yesu is very faithful. Our God is very faithful. Ninakuhakikishia ukimaliza hayo maombi kwa kumaanisha, hata kama ukiwa unalia unagaragara, ila ukinyanyuka hapo, huo mzigo hauna. Hauna. Na hata wewe unaitaka kujiua, wala sikushauri, hiyo sio njia nzuri. Beba mzigo wako upeleke kwa Yesu. Mwambie Yesu, nimerudi tena Baba, nimekuja kwako, najua uko ndani yangu na mimi ni ndani yako, kama umeokoka sasa, ndani yangu na wewe ndani yako. Ninaomba unisaidie kwa sababu hii njooni ni ya wakati wote, umeniita, nimekuja, ninaomba unisaidie huu mzigo. Ndio maana Biblia ikasema kwamba hivi tuzungumze, si ndio? Njooni tusemezane.
Njoo tusemezane.
Alafu Yesu anatuita mara nyingi sana.
Anasema eleza mambo yako
Yes, upate kupewa haja ya moyo wako.
ya moyo wako.
Sasa kuna watu ni wagumu kwenda kueleza, na ndio maana mimi ni mkeleketwa sana wa watu kuomba, especially women.
Yaani kuna swala moja hivi.
Yani nenda
Watu huwa wanafikiria kuna formula ya kuenda mbele za Mungu. Yaani kwamba labda anayetakiwa kwenda mbele za Mungu, yaani ni mtu huwa umejiweka fulani hivi, yaani kuna namna. Lakini nawaza kama hapa anavyosema
njoo kwangu.
njoo kwangu, au anavyosema
Anybody.
njoo tusemezane. Ina maana you are going to talk to him.
Yes.
It's not about you being somehow, yani sijui unajiweka aje.
Kuwa somebody, yani kwamba una nafasi fulani au kiroho uko vizuri, kwamba mwingine mchanga.
Exactly. Yaani kuna mtu mwingine anafikiria kwamba kuomba mbele za Mungu ni kwamba lazima kuwe kuna levels umefika.
Yani mimi nakwambia hivi, huo umetoka kumkosea Mungu sasa hivi, njoo kwangu. Biblia imekuita. Huo umetoka kuiba na hauipendi ile kitu inakupa uchungu, njoo kwangu. Kwa sababu yeye peke yake ndo ana uwezo wa kukusaidia kuondoa ule mzigo. Huo umetoka kufanya chochote ambacho unaona hichi hata nikimwambia mwanadamu hawezi kunielewa, rudi kwa Mungu. Kwa sababu kwake ndio utapata raha na pumziko. Hakuna sehemu ambayo utapata pumziko isipokuwa kwa Mungu. Na yeye ndo aliyetoa huo wito wa kwamba njoo, njoo kwangu. Hajakubagua. Kinachokubagua ni ile negative mindset ambayo adui alikuwa anataka kuitengeneza ndani yako. Na kwa sababu imeshapata nafasi, imefika wakati hadi wewe mwenyewe unajikataa. Sasa usikubaliane na shetani. Kile anachokusemesha kwamba wewe haufai, hakuna mwanadamu asiyefaa. Ndio maana Biblia ikasema hivi, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Ulimwengu ni nini?
Ni mimi na wewe.
Imetuspecify kwamba ni yule aliokoka au ni Muhindi, ni Mchina.
Hapana. Hapana.
Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae. Kwa huyo Yesu anayekwambia njoo kwangu ni Yesu aliyetolewa kwa ajili ya ulimwengu. Kwa hiyo haijalishi we ukoje, haijalishi uko kwenye position gani, haijalishi watu wanakuonaje, haijalishi kiroho chako kipo chini, haijalishi hujui kuhubiri, haijalishi hujui kuimba, Mungu anakupenda. Ndio maana akamtoa mwanae. Kwa hiyo na Biblia inasema kwamba Yesu ni njia, kweli na uzima.
Kweli na uzima.
Kwa hiyo kama Baba alimtoa Yesu, alikuwa anatarajia ya kwamba huyu Yesu awe njia ya sisi kumfikia yeye. Kwa hiyo mtu yoyote mwenye sura yoyote, wa kabila yoyote, umepata access ya kukutana na Mungu kwa kupitia njia ambayo ni Yesu, ambaye ndio huyo anakuambia njoo kwangu uitue mizigo. Usikubali kukaa nayo. Kuna mtu anayeitaka hiyo mizigo. Mimi Janet mpaka nimekuwa hivi sijawahi kukutana hata na rafiki yangu, hata mume wangu mpenzi kuniambia mke wangu hebu nitwike mizigo. Ni Yesu peke yake. Yaani unapokuwa uko mbele za Yesu unaruhusiwa kumtwika mizigo yote. Issue ni kwamba unaing'ang'ania alafu hauwezi kuihandle.
Ishu ni kwamba unaing'ang'ania halafu hauwezi kuihandle. Kuna njia moja tu ambayo tunapewa hapa. Iwe ni Umesongwa, sijui una kitu gani, lolote lile ambalo unalo haujawahi kuliweza wewe mwenyewe.
Take it to the Lord. Yes.
Mchungaji amesema ni issue ni wewe tu unaling'ang'ania na haujawahi weza kulibeba. Biblia inasema ikiwa haujui hesabu ya nywele kichwani mwako, ni nini unaweza kusolve? So whatever is bugging you, chochote kile ambacho kinakusonga songa, chochote kile ambacho kinakuumiza, moyo wako sio sehemu ya kuweka hayo maumivu.
Kabisa.
Find a way. Jesus is calling you, come to me. Njoo kwangu. Na hakuna formula.
Yes.
Hakuna formula. Venye tu uko, vile tu uko, nenda mbele zake, mwambie Baba, nimekuja, mimi ni mzinzi, mimi ninasukumwa, mimi ninapigwa na watu kila siku, mimi nina maumivu haya na haya. Yani jieleze hivyo hivyo ulivyo.
Yataje.
And I'm telling you, your life is going to change and you're not going to experience hicho ambacho una experience saa hii ambacho kimekufanya umekata tamaa, umezungukwa, unaona giza kila sehemu. Bwana akubariki sana. Asante kwa kuendelea kusikiliza Midnight Worship kutokea hapa Faith Victory Radio, broadcasting hope, sharing faith and love. Jesus is calling you, come to me, come to me and I'll give you rest.
I'll give you rest.
Kuna tafsiri inasema utatulizwa, utatulizwa. We are going for a break, then after the break you're coming back na tutaenda kumaliza kipindi chetu. Mungu akubariki sana. Kaa na mimi. Naitwa Janet. Tuendelee.
Ninakuabudu, ninakusujudu, ninakiri wewe ni Mungu pekee wastahili, haulinganishwi, pendo lako kwangu thabiti. Baba, ninakuabudu, ninakusujudu, ninakiri wewe ni Mungu pekee wastahili, haulinganishwi, pendo lako kwangu thabiti. Siwezi jua gharama gani umelipa kuangikwa pale msalabani. Siwezi jua gharama gani umelipa kuangikwa pale msalabani. Siwezi jua gharama gani umelipa kuangikwa pale msalabani. Ninakuabudu, ninakusujudu, ninakiri wewe ni Mungu Baba pekee wastahili, haulinganishwi, pendo lako kwangu ni thabiti. Hallelujah. Wastahili wewe Bwana,
Tusisahau Upendo Halisi Ministry.
Yes.
Ninajua umekuwa ni sehemu ya watu ambao wanajaribu kupunguza maumivu kwa wanawake ambao ni wajane, ambao wameumia kwa sababu ya kupoteza wenza wao.
Yes. Yes.
Recently tu ni juzi tumefanya seminar ya maombi.
Yes. Yeah.
Labda tungependa tu uongelee kuhusu hiyo kidogo hapa alafu tuweze kufunga.
Ya, kwa kweli tunamshukuru Mungu sana kwa neema hiyo ya kuandaa hiyo prayer conference kwa ajili ya wanawake. Ila nilichokuja kukigundua, yani kila siku naendelea kufunuliwa na kuona ya mambo. Watu wa Mungu tunahitaji kuomba sana. Tunahitaji kuomba sana kwa sababu ibada ilikuwa nzuri, namshukuru Mungu kulikuwa na mwitikio mkubwa, lakini pia kulikuwa na single mothers wengi wanaopitia mambo mengi magumu. Na nachoweza kukiongea kikubwa ni kwamba Mungu aliwahudumia. Aliwaonyesha kwamba wenyewe they are the best.
Amen.
Na wana uwezo wa kufanya vitu vikubwa na dunia nzima ikabakia inasema wow. Na Mungu aliondoa uchungu ndani ya mioyo yao. Kulikuwa na wamama wajane wana uchungu, na kulikuwa na wamama wengine wana uchungu. Kuna wengine walikuwa wana maumivu kwa sababu waume zao hawaruhusu kutumika. Yaani mtu anakataliwa kabisa live hivi. Kwa hiyo Mungu aliwahudumia and we prayed na tuliomba sana. Kuna watu walipokea uponyaji wa physically pale pale. Kuna watu walitoka nyonga zinauma nyonga nzima. Kuna watu walitoka miguu sijui imeteguka, sijui atembei vizuri, katoka mtu analukaluka. Kuna mtu alikuwa na uvimbe ametoka hana uvimbe. Yaani Mungu alifanya mambo mengi sana.
Amen.
Kwa hiyo mwanamke, mimi naomba tu nitoe wito. Ukisikia tena prayer conference tena ikaspecify wanawake, unajua kuna kuwaga na vitu special ambavyo Mungu akisema akacategorize, anakuwaga na namna yake ya kufanya kiutofauti kidogo.
Yeah.
Ni tofauti na ile mkisema wa baba na wa mama wapo sawa, na yenyewe inakuwa na utofauti wake, lakini ikiwa ile peculiar wanawake, kuna kuwa na vitu special zaidi kwa ajili tu ya wanawake. Na kwa kweli tulimuona Mungu. Kuna wanawake ambao walikuwa wamekataliwa kabisa na jamii, walipata tumaini jipya kwa sababu tulikuwa na shuhuda za live, ambaye mtu alikuwa amedharaulika na ametukanwa, labda mtu amezaazaa ovyo.
Amen.
Nikisema ovyo maana yake kazaa na mwanaume huyu, akaja kazaa na mwanaume huyu, kwa alikuwa haheshimiki. Lakini Mungu alimtoa kule kwenye kudharauliwa, akamweka mahali fulani ambako hata yule ambaye anajihisi kwamba alifanya vizuri kuliko yule, akaona yule amefanywa kuwa bora kuliko yeye.
Amen.
Kwa hiyo kuna mwanamke akapata tumaini jipya, akasema oh, kumbe hata mimi kwenye hii hali yangu ya unyonge, nikimtazama Mungu, nikiamua kurudi kwa Mungu aliyeniambia njoo, nikikubali kwenda na kufuata sawasawa na mapenzi yake, nitakuja kuwa kama yule.
Amen.
Tulikuwa na shuhuda za live. Yaani mwanamke ambaye amefanikiwa sana, amepata maendeleo mengi sana, lakini ametokea kwenye kudharauliwa. Lakini tu alivyokubali, ndio maana ile Warumi 12 mstari wa 2 kama sikosei, inasema kwamba bali mgeuzwe na kufanywa upya nia zenu.
Nia zenu.
Kwa hiyo yani ukikubali kugeuzwa na kufanywa upya nia yako, utaona kile Mungu anachoona, utawaza kile Mungu anachokuwazia, hautawaza kile wanadamu wanachokuwazia. Kwa sababu gani? Nia. Kwa nia za wanawake wengi zilifanywa upya that day.
Amen.
Yaani wanawake wafanya biashara waliokuwa wanaona biashara zao ziko chini, walianza kujiona wako juu. Kama tulivyosema, mtu wa ndani anaanzaga kuona mafanikio na anaona kama vile Mungu anavyomuona, haoni kama wanadamu wanavyomuona.
Yeah.
Kwa watu walirudishiwa tumaini, watu walirudishiwa furaha, wametoka pale na vicheko. Hivyo, na kitu kikubwa unachohitaji mwanamke ni moyo wako kuwa salama.
Amen.
Kwa sababu huwezi ukatumika kama moyo una maumivu. Huwezi ukafurahia ndoa kama moyo una maumivu. Huwezi ukafurahia watoto kama moyo una maumivu. Huwezi ukafanya vitu vikubwa kama moyo bado umeshikiliwa sehemu. Kwa kumbe ukishaachiliwa ukachana yale mauchungu, adui anakosa access kuingia kwako.
Okay.
Kwa unajikuta unafanya vitu ambavyo kila mtu akiona anasema wow.
Wow.
Wow. Na utajikuta unacheka hadi na mtu ambaye anadhania kabisa, huyu mimi si alitakiwa ameninunia. Ila anashangaa, ananichekea. Kumbe wewe moyo wako umefanywa upya, hautazami kama yeye anavyotazama.
Kwa sekunde kama 30 hivi, unawaambia nini wanawake ambao walikuja na hata wale ambao hawakufanikiwa kufika siku hiyo?
Wanawake ambao mlifika na wanawake ambao mkuja, nachoweza kusema ni kitu kimoja: Mungu anakupenda sana. Lakini pia Biblia inasema dumuni sana katika kuomba. Usiache kuomba mwanamke.
Amen.
Yaani siku ikikupita hujaomba, juta. Umia. Lakini pia Biblia ikatuambia uchungu wako, hasira yako
Jua lisichwe.
lisichwe. Kwa hiyo ukishajuta ile kwamba ukiumia kwamba kwa nini sijaomba, kaombe, achana na huo uchungu, endelea na maisha.
Kaombe. Amen. Nyonge.
Kwa jina la Yesu.
Tunaondoa udhaifu.
Kwa jina la Yesu.
Kuna mwingine baba yuko mahali fulani, si ati anaumwa, haumwi, ni hali tu ya yale vile ambavyo amesikia. Sasa sisi tunaweka tumaini jipya tena leo ndani yake.
Kwa jina la Yesu.
Tunakuambia ewe roho iliyopondeka, Baba anasema tazama, nalikujua toka tumboni mwa mama yako. Yaani hata kabla haujatungwa tumboni mwa mama yako, Baba anasema alikujua. Na anasema ni baba yako. Anasema njoo, njoo.
The name of Jesus. Thank you, Jesus. Jina la Yesu.
Asante Yesu. Asante Roho wa Mungu. Asante kwa kile ambacho umefanya Baba. Asante kwa sababu najua umeokoa maisha ya kijana mmoja. Asante kwa sababu ninajua umeleta raha yako ndani ya moyo wa mtu.
Yes. Pumziko.
Asante kwa sababu umetuliza moyo wake na umetia pumziko.
Yes.
Jina lako libarikiwe Mungu.
Hallelujah.
Tunalibariki jina lako. Na ndio maana unaitwa Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme.
Yes. Ndio.
Oh, utukuzwe Mungu wa matendo makuu.
He's a lovely God.
Utukuzwe, utukuzwe Baba.
Hallelujah. Hallelujah.
Peke yako tunaweka tumaini lako na tunaamini ya kwamba mambo haya yamefika mbele zako na wewe umefanya kwa utukufu wako. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus.
I am so hopeful na nina uhakika Bwana amefanya jambo kwenye maisha yako.
Amen.
It's not the end of the road.
Yes.
Bwana ni mwaminifu sana. Kuna upendo ambao Mungu anao na anatamani kwenye hiyo hali ulionayo uvuke.
Ndio.
Ubarikiwe sana.
Amen.
Mchungaji,
Yes.
tusisahau Upendo Halisi Ministry.
Yes.
Ninajua umekuwa ni sehemu ya watu ambao wanajaribu kupunguza maumivu kwa wanawake ambao ni wajane, ambao wameumia kwa sababu ya kupoteza wenza wao.
Yes. Yes.
Recently tu ni juzi tumefanya seminar ya maombi.
Yes. Yeah.
Labda tungependa tu uongelee kuhusu hiyo kidogo hapa alafu tuweze kufunga.
Ya, kwa kweli tunamshukuru Mungu sana kwa neema hiyo ya kuandaa hiyo prayer conference kwa ajili ya wanawake. Ila nilichokuja kukigundua, yani kila siku naendelea kufunuliwa na kuona ya mambo. Watu wa Mungu tunahitaji kuomba sana. Tunahitaji kuomba sana kwa sababu ibada ilikuwa nzuri, namshukuru Mungu kulikuwa na mwitikio mkubwa, lakini pia kulikuwa na single mothers wengi wanaopitia mambo mengi magumu. Na nachoweza kukiongea kikubwa ni kwamba Mungu aliwahudumia. Aliwaonyesha kwamba wenyewe they are the best.
Amen.
Na wana uwezo wa kufanya vitu vikubwa Na dunia nzima ikabakia inasema wow. Na Mungu aliondoa uchungu ndani ya mioyo yao. Kulikuwa na wamama wajane wana uchungu, na kulikuwa na wamama wengine wana uchungu. Kuna wengine walikuwa wana maumivu kwa sababu waume zao hawaruhusu kutumika.
Mm.
Yaani mtu anakataliwa kabisa live hivi. Kwa hiyo Mungu aliwahudumia and we prayed, na tuliomba sana. Kuna watu walipokea uponyaji wa physically pale pale.
Mm.
Kuna watu walitoka nyonga zinauma nyonga nzima. Kuna watu walitoka miguu sijui imeteguka, sijui atembei vizuri, katoka mtu analukaluka.
Mm.
Kuna mtu alikuwa na uvimbe ametoka hana uvimbe.
Mm.
Yaani Mungu alifanya mambo mengi sana.
Amen.
Kwa hiyo mwanamke, mimi naomba tu nitoe wito. Ukisikia tena prayer conference tena ikaspecify wanawake, unajua kuna kuwaga na vitu special ambavyo Mungu akisema akacategorize, anakuwaga na namna yake ya kufanya kiutofauti kidogo.
Yeah. Mm.
Ni tofauti na ile mkisema wa baba na wamama wapo sawa, na yenyewe inakuwa na utofauti wake, lakini ikiwa ile peculiar wanawake, kunakuwa na vitu special zaidi kwa ajili tu ya wanawake. Na kwa kweli tulimuona Mungu. Kuna wanawake ambao walikuwa wamekataliwa kabisa na jamii, walipata tumaini jipya kwa sababu tulikuwa na shuhuda za live, ambaye mtu alikuwa amedharaulika na ametukanwa, labda mtu amezaazaa ovyo.
Amen. Mm.
Nikisema ovyo maana yake kazaa na mwanaume huyu, akaja kazaa na mwanaume huyu, kwa alikuwa haheshimiki, lakini Mungu alimtoa kule kwenye kudharauliwa akamweka mahali fulani ambako hata yule ambaye anajihisi kwamba alifanya vizuri kuliko yule, akaona yule amefanywa kuwa bora kuliko yeye.
Mm. Amen.
Kwa hiyo kuna mwanamke akapata tumaini jipya, akasema oh, kumbe hata mimi kwenye hii hali yangu ya unyonge nikimtazama Mungu, nikiamua kurudi kwa Mungu aliyeniambia njoo, nikikubali kwenda na kufuata sawasawa na mapenzi yake, nitakuja kuwa kama yule.
Mm. Mm. Amen.
Tulikuwa na shuhuda za live. Yaani mwanamke ambaye amefanikiwa sana, amepata maendeleo mengi sana, lakini ametokea kwenye kudharauliwa. Lakini tu alivyokubali, ndio maana ile Warumi 12 mstari wa 2 kama sikosei, inasema kwamba bali mgeuzwe na kufanywa upya nia zenu.
Mm. Nia zenu. Mm.
Kwa hiyo yani ukikubali kugeuzwa na kufanywa upya nia yako, utaona kile Mungu anachoona, utawaza kile Mungu anachokuwazia, hautawaza kile wanadamu wanachokuwazia.
Mm.
Kwa sababu gani? Nia. Kwa nia za wanawake wengi zilifanywa upya that day.
Amen.
Yaani wanawake wafanya biashara waliokuwa wanaona biashara zao ziko chini, walianza kujiona wako juu. Kama tulivyosema, mtu wa ndani anaanzaga kuona mafanikio na anaona kama vile Mungu anavyomuona, haoni kama wanadamu wanavyomuona.
Mm. Yeah.
Kwa watu walirudishiwa tumaini, watu walirudishiwa furaha, wametoka pale na vicheko. Hivyo, na kitu kikubwa unachohitaji mwanamke ni moyo wako kuwa salama.
Amen.
Kwa sababu huwezi ukatumika kama moyo una maumivu.
Mm.
Huwezi ukafurahia ndoa kama moyo una maumivu. Huwezi ukafurahia watoto kama moyo una maumivu. Huwezi ukafanya vitu vikubwa kama moyo bado umeshikiliwa sehemu.
Mm. Mm.
Kwa kumbe ukishaachiliwa ukaachana yale mauchungu, adui anakosa access kuingia kwako.
Okay.
Kwa unajikuta unafanya vitu ambavyo kila mtu akiona anasema wow.
Wow.
Wow. Na utajikuta unacheka hadi na mtu ambaye anadhania kabisa, huyu mimi si alitakiwa ameninunia. Ila anashangaa, he, ananichekea. Kumbe wewe moyo wako umefanywa upya, hautazami kama yeye anavyotazama.
Mm. Kwa sekunde kama 30 hivi, unawaambia nini wanawake ambao walikuja na hata wale ambao hawakufanikiwa kufika siku hiyo?
Wanawake ambao mlifika na wanawake ambao mkuja, nachoweza kusema ni kitu kimoja: Mungu anakupenda sana. Lakini pia Biblia inasema dumuni sana katika kuomba.
Mm.
Usiache kuomba mwanamke.
Amen.
Yaani siku ikikupita hujaomba, juta, umia.
Mm.
Lakini pia Biblia ikatuambia uchungu wako, hasira yako
Jua lisichwe.
lisichwe. Kwa hiyo ukishajuta ile kwamba ukiumia kwamba kwa nini sijaomba, kaombe, achana na huo uchungu, endelea na maisha.
Kaombe. Amen. Mimi nafikiri wakati mwingine tutaifanya kwa namna nyingine. Tutakuja hapa tuongelee specifically kabisa kwenye eneo la uchungu, especially upande wa wanawake.
Tutakuja tuliweke hilo.
Sawa.
Tunawashukuru Upendo Ministry, Upendo Halisi Ministry.
Yeah, it's all about love.
Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu.
Amen, amen, amen.
Tulikuwa hapa tangu ambapo tumeanza muda ule. Nafikiri leo tume exceed time kidogo, lakini nikushukuru wewe ambao ulikuwa pamoja na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tunakushukuru Deborah pamoja na mume wako. Mungu awabariki sana. Karibuni tena na tena Faith Victory Radio, especially kwenye Midnight Worship.
Thank you.
Karibuni sana.
Asante sana.
Na mimi nikushukuru wewe ambao ulikuwa pamoja na sisi na umesikiliza na umepata kile ambacho umepata. Neno la Mungu anasema usiache elimu iende zake. Kwa hiyo kama kuna jambo umelipata, kuna ufahamu umeupata, jaribu kuutendea kazi. Hata kama ni kwa kupapasa papasa, Biblia inasema.
Papasa hivyo hivyo.
Yaani hata kama ni papasa papasa, papasa hivyo hivyo. Hakikisha unajitahidi kwenye jambo fulani. Mungu akubariki sana. Ulikuwa na mimi Janet Jimmy kutokea hapa Faith Victory Radio, Broadcasting Hope, Sharing Faith and Love. Na nikuage na nikutakia usiku mwema. Ninakupenda. Good night.